Kipindi chetu cha kwanza mwaka 2023, na nipo na Mama Ngangari, mama wa kaunti, kipenzi cha wengi sana hapa, mwakilishi wa kike katika kaunti ya Kilifi, Mheshimiwa Gertrude Mbeyu amefunguka kuhusiana na maisha yake hapo mwanzo. Lakini katika awamu hii ya pili nataka tuzungumze kuhusiana na kazi yake haswa hivi sasa akiwa na muhula wa pili kama women rep. Nasikia ulikuwa hukitaki hichi kiti hivi sasa, walikuambia bwana, hapa ushakuwa samaki mkubwa katika ki pond ndogo ile. Sasa wewe ulikuwa unataka sijui upiganie ugavana ama ni ubunge, mimi utanieleza, utawaeleza Wakenya hapa. Na alafu mwisho ilikuwaje ukaamua basi acha bado ndio nikatumikie katika kiti hiki?
Bahaji siku alikuwa sikitaki, watu walikosea kunielezea. Nilikuwa nataka kupisha mama mwenzangu katika hichi kiti hichi cha wakilishi wa kike peke yake, kiti kimoja ndani ya kaunti.
Hakika.
Nilikuwa nataka kuongeza namba za kina mama viongozi ndani ya jimbo la Kilifi. Sikuwa nilikuwa sikitaki vile, lakini nilikuwa nataka mama mwenzangu aingie, tuongezeke zile namba za viongozi kina mama ndani ya jimbo.
Okay. Alafu wewe
Mimi nipiganie kiti cha eneo bunge moja, tuwe wawili, mwakilishi wa kike eneo bunge mama, eneo bunge lingine mama, tuwe wamama angawa watatu wanne katika uongozi na hasa ndani ya jimbo la Kilifi.
zui hapo. Hii Kilifi County, maeneo bunge haya yaliyopo katika serikali iliyopita, wabunge wa kike walikuwa wangapi?
Wawili peke yake, mwakilishi wa kike na mbunge wa Malindi akiwa waziri Mheshimiwa Aisha Jumwa saizi, tulikuwa wawili peke yake.
Wawili peke yake. Ndio.
Ndio. Kwa hivyo nikawa na ari ya kuongeza, maanake yeye wakati ule aliacha kiti wakati huo akiwa mwakilishi wa kike wa kwanza 2017, akasema nataka nishike mama mwenzangu mkono, mimi niendee eneo bunge.
Kupigania kiti cha ugavana. Ndio. Aha.
Nikataka kumwigiza nishike mama mwingine mkono niende eneo bunge moja katika kiti, lakini changamoto Bahaji bana, changamoto sana.
Malindi. Katika kiti cha
Nikawa nimeamua kabisa kuendea kiti cha ubunge ya Kilifi North hapa tulipo, kumpinga Mheshimiwa Owen Baya.
Kilifi North,
Yeye akiwa alikuwa amehama ODM ameenda UDA, mi bado niko ODM na mpaka leo niko ODM na najivunia kuwa mtoto wa baba wa Kilifi aliyebaki peke yake wa kike.
Mtoto wa baba, wala hujutii hilo.
Mtoto wa baba Raila Amolo Odinga. Sijuti hili, maana ingekuwa sikubaki huko singekuwa hapa leo.
Ilikuwaje? Ulitia hofu?
Sikutia hofu nikiwa ndani ya chama, mimi nilikuwa ngangari sana na bado mpaka leo mimi ni mwana ODM. Na kukueleza ukweli, kama ningehamia chama chengine singeweza kurudi uwakilishi wa kike, na ningehamia chama chengine hata huo ubunge wa Kilifi North kisha singeupata. Nilikuwa niko na uhakika kabisa ningebaki ndani ya ODM na nipiganie kiti cha Kilifi North, mimi ningeingia kama mbunge wa Kilifi North. Hilo nilikuwa na hakika nalo. Lakini kwa sababu wanachama wakahofia, sema oh, Owen amekita mzizi, Owen ni kwao, si ni vitu vingi, mwanaume wana pesa. So unajua Kenya Kwanza, kabla iitwe Kenya Kwanza, Tangatanga walikuwa na pesa, UDA wana pesa, so ilitia hofu pia chama changu.
Okay.
Alafu sitaki kudanganya Wakenya wote wasikie, kuna watu wa karibu sana pia hawakutaka nirudi katika uongozi. Nataka kuambia wazi, hawakutaka Mama Mbeyu arudi. Nilipigwa vita mimi na watu wangu wa karibu sana, viongozi wenzangu. Nikanyimwa tikiti sasa ya Kilifi North ya ODM. Huko ni kunyimwa kwa sababu nitaka kwenda nomination, hatukufanya nomination, hatukufanya consensus. Kwa hivyo tikiti hii sikujua ilienda tu, ilipewa tu kijana wa hapa bila kukalishwa chini kwa ushauri, kwa sababu mimi nilitumia resources zangu kutafuta kiti, materials zilikuwa nisha print zote Mama Mbeyu for Kilifi North.
Unaweza kusema kwamba Kilifi North ilipoteza, maanake chama hiko kiti hiko kilikuwa na ODM kabla, sivyo?
Yes.
Kutokana na utepetevu ama ukosefu wa mpangilio katika yule aliyewakilishwa kupigana na mbunge wa sasa.
Yes. Because walininyima tikiti mimi, lakini waliompa tikiti hakuweza kufikia viwango vya kupigana na Owen. Mimi peke yangu ndo nilikuwa the worth competitor wa Owen. Yes, naweza kusema tu hilo. Na angekuwa ni yeye, angekuwa alimpita Owen, hakumpita.
Na
Kwa hivyo nasema mimi ndo nilikuwa worth competitor wa Owen. Lakini walivyoogopa sasa Owen ati pesa sijui nini, Bila kuangalia nini nilikuwa nimefanya Kilifi North, wakipeana tikiti ile, ndio maana ikapotea
Ndio. Mwaka 2017 hii Kilifi County ilikuwa ni jimbo la ODM, manake viti vilizombwa karibu vote hapa.
kabisa 99%.
Je, unaweza kukubaliana nami ama utapinga tuseme kwamba umaarufu wa ODM hapa Kilifi huenda ukawa unashuka kutokana na uchaguzi uliopita?
Kila wakati unaoendelea lazima kuna vitu vinageuka. Bahaji, kuingia kwa chama cha PA, kuingia kwa chama cha UDA, lazima wao wana wafuasi wao kidogo, cause tulikuwa 100% sisi. As ODM Kilifi we were at 100%. Lakini ujue kuingia kwa PA wametoa wafuasi kiasi, kuingia kwa UDA wametoa wafuasi kiasi. Kwa hivyo hatuwezi kuwa at 100%, but bado tuko kwa percentage kubwa. Maanake ukijua saa hizi wakilishi wa kaunti wote, Gavana Mung'aro ni wa ODM, Madzayo senator ni wa ODM, Mama Mbeyu mimi ni wa ODM.
ODM.
So viti vikubwa vyote vya kaunti ni vya chama cha ODM.
Katika maeneo bunge, wabunge ndio waligawanya.
Wabunge tuligawanya.
Majority.
Malindi majority ni wetu. Malindi ODM, Kilifi South ODM, Kaloleni ODM. PK ni wa Kaloleni ODM, Ken Chonga ni wa Kilifi South ODM, Magarini ni Harikombe ODM, Malindi ni Amina ODM.
ODM. ODM.
Kwa hivyo bado sisi chama chetu kiko bado maarufu. Wale wengine walikuja tu kuleta harufu tu ya vyama, lakini bado. Maanake sasa tufikiria tu hata hiyo ya Ganze ni nguvu zake za kibinafsi, ukakamavu wake. Ule Tungule ndo alipita kule, hangeweza kupita Teddy. Si chama, ni yeye mwenyewe kinachokijua.
Wanasema si chama, yeye mwenyewe.
Yeye aliweza kujisaidia yeye mwenyewe.
Wanasema mkono usioweza kukata, usioweza kubusu ukate.
Kati. The other way round.
The other way round. So mkono usioweza kukata ubusu.
Ubusu.
Sasa hebu tukiangalia kaunti ya Kilifi, sio?
Yes.
Na majority bado ni chama ODM ambacho tunaweza sema chama cha upinzani. Na tumepewa spika wa kitaifa kutoka hapa, na tuna pia waziri wa jinsia, chama wadhifa mkubwa sana.
Ndio. Ndio.
Sasa hebu niambie wewe, majority ikiwa upande ule wa upinzani, tutafaidika kwa njia yoyote ama itakuwa kwetu kidogo tunakuwa hata disadvantage? Na je, hilo tutafanya kazi katika ushirikiano kwa njia gani? Wewe mwenyewe kwa mtazamo wako huu wa kisiasa.
Bahaji, usidanganywe na mtu. Sisi tutashukuru tumepata speaker wa Senate, ni gavana alikuwa Kilifi, Amason Jeffah Kingi. Tumepata waziri Aisha Jumwa. Mimi nasema kile kiti alipewa kwa hasa kwa sababu alifanyia ile serikali kazi, hakupendelewa, alikifanyia kazi, kampeni, kila kitu, nguvu zake, akili zake na ukakamavu wake, alipewa kwa haki.
Kindakindaki wa kampeni na ndio.
Sisi tunashukuru kwa hivi viti, lakini ujue Bahaji, hii ni serikali na lazima itumikie wananchi wote kwa usawa. Hakuna disadvantage hapa. Kama ni mbunge NGCDF atapewa kulingana na mgao wa sawa wa NGCDF. Hakuna mtu atakayepewa nusu kwa sababu yuko kwa upinzani.
Miradi ya kitaifa.
Miradi ya kitaifa, sitaona kama kutakuwa na tofauti kubwa kwa sababu aliye huko deputy leader majority ni mbunge wa hapa Kilifi North. Kwa hivyo hakuna ile miradi mingi atafanya sahihi ati ipite wenzake. Maanake sasa tuangalie kama rais lazima agawanye sawa na ni rais wa kila mmoja, na kama ni vitu vitafanyika sawa.
Rais wa kila mmoja.
Kuna barabara hiyo itatoka Ganze ifike paka Kilifi kupitia hii barabara ya Kakanjuni kufikia hapa, na hiyo ya kuonyesha paka Tezo, hiyo inashika Ganze na Kilifi North.
Mutasukuma ifanyike, maanake hiyo ndio barabara moja ambayo
Ililaunchiwa hiyo wakati bado tuko pale nyuma, in fact na Waziri Macharia akiwa bado waziri wa barabara, na unajua itafanyika, maana tunajua alipewa kandarasi ile bado yuko na kandarasi nyingine nafikiri hapa Kwale itaenda mpaka Bamba, tayari kuna lami kutoka Mariakani, so ni kutoka Bamba kuja upande huu.
itaenda mpaka Bamba. Oh, kuja huko, ndio.
Hiyo nafikiri iliwekewa fedha ni yule mwanakandarasi nafikiri alipewa, bado kuna kazi nyingine ya serikali anafanya, tunajua hilo.
Tunajua hilo.
Juzi rais amekuja ku launch kutoka Mtwapa, hii barabara inaenda saa hizi mpaka ifike Lamu, pengine inapitia Malindi. Kwa hivyo hatuoni disadvantage yoyote. Saa hizi rais ame take over mradi wa kukuza chakula Hasa pale Gala na Kulalo. Iko ndani ya Kilifi, iko ndani ya kule Tana River. So hatutaki kusema tutakuwa disadvantage tu kwa sababu tuko upinzani. Sisi tulikuwa ndani ya bunge, sisi ni kaka na dada.
Una hakika?
Mimi nilipinga Owen, lakini saa hizi tunakunywa chai meza moja.
Una hakika wewe wakati ukipigania udiwani, mheshimiwa, wakati ukipigania udiwani nyinyi mlikuwa nyote mko msururu mmoja, block nzima kama watu walivyopiga kura, sivyo?
Ndio.
Wote nyote Kingi nyote mlikuwa kina hakika.
Sote 35 MCAs, 33 or 35. Kuliko moja upande wa asili peke yake.
Na tulipokuwa tunakwenda kwa sasa pale, fikra moja, malengo mamoja yanakwenda sawa.
Mamoja.
Je, hivi sasa kila mtu ameshika mti wake, majority bado mna wenyewe, sawa? Hilo linakuwaje katika kuhakikisha mambo yanashuka kimantiki hivi na kufikiria kwa pamoja, kukaa meza moja mkamua jamani hivi na hivi, hakutaingia pale siasa kwamba hao bwana ni wa huku na hao nao na hivyo.
Ukiwa kiongozi Bahaji, lazima utetee upande wako. Whether uko upinzani au uko ndani ya serikali. Uangalie hawa watu wako waliokuchagua. So mimi katika miradi yangu ya NGAAF, International Government Affirmative Action Fund, hakuna pahali nitakwenda nipewe robo tu kwa sababu Mbeyu ni upinzani. Lazima nipewe pesa yangu ile kamili ya maarifa yangu mimi ya kufanyia kazi watu wangu peke yake naleta merit kwangu. Hivyo hivyo na nimekwambia pesa ya GCDF ya Magarini haitakuwa less than ya Kilifi North just because ile iko kwa serikali.
Namaanisha hivi, uwezi wewe je, waweza ukamshauri gavana mko naye
Gavana tuko naye, seneta tuko naye, tuko pamoja.
ukamshauri kama vile waziri akiwa yeye katika chama tofauti,
Tena hilo nilikuwa nataka hilo swali lije.
je, waweza kumshauri Aisha Jumwa katika jambo?
Bahaji, nikwambie mimi kuona hizi pesa zangu za NGAAF ziko katika wizara yake. Huyu ndo waziri wa Gender Public Service. Na pesa zote za uwakilishi wa kike ndani ya Kenya nzima ziko kwa ofisi ya Aisha Jumwa. Mimi lazima tena nataka Wakenya wajue na hasa wa Kilifi, lazima nifanye kazi na Aisha Jumwa guu kwa guu.
Kwa maridhiano ama kwa mvutano?
Hamna mvutano. Mkiona na Aisha Jumwa saizi huwezi kujua tofauti. Yule ni dadangu mkubwa. Tena yule ni guardian angel wangu. Wajua singekuwa Women Rep 2017 ingekuwa sio Aisha Jumwa.
Wewe uliambiwa yeye, nasikia vizuri sana, alikwambia uingie, uvuke boda uingie katika chama cha kutawala, ukamkatalia.
Kawaida ile ukiwa uko upande mmoja lazima ufute. Wakati ule nilijua tukivuka sote mimi naweza poteza. Siona yeye alipoteza, lakini akaanguka godoroni anavyosema mwenyewe. Alikuwa ameingiliana kule, amekuwa mwenyeji. Mimi ningeenda pale wakati ule aliponiuliza ninge kule, ningekuwa baki mgeni kule. Alafu kiti ya Women Rep haingeenda na UDA. Ningepoteza. Nikamwambia wewe baki huko, mimi baki huku, tupatane huko bandarini. So wakumbuka alikuwa ambia watu tupatane bandarini.
Ndio, tupatane bandarini.
Tushapatana bandarini. Mimi nakaa na Aisha Jumwa hapa. Tuala meza moja hivyo na Aisha Jumwa, watu hawajui, nishamvisiti kwake, tukakaa mezani tukapanga. Coordinators wetu wale ambao wa women reps walipoteza ni lini zitaadvertisiwa zile positions. Kwa komiti zetu za ngafu ni lini zitagazetiwa. Nimekaa na Aisha Jumwa mezani, ni dadangu yule. Hii siasa tu watu walikuwa wanafikiria, lakini mimi singekuwa vile niko. Nimeingia women rep kwa sababu ya kusapotiwa na Aisha Jumwa. Na wakati huu wote hata hatukuwa na chuki, ilikuwa ni tofauti za vyama na zilipoisha. Sina issue, mimi nakaa na Aisha Jumwa hivi tunahagiana, ni dadangu yule, sina issue. Na kwa sababu ofisi yangu inategemea ofisi yake akiwa waziri, lazima nifanye naye kazi. Hivi tukirudi bunge,
Tofauti ya misimamo ya kisiasa tofauti kando hiyo. Unajua sasa kuna ile kwamba
tofauti kando, maana sasa sipofanya naye kazi, pesa za kazi za kufanyia watu wa Kilifi nitazitoa wapi? Na zinatoka kwa ofisi yake.
wewe unawaambiaje mheshimiwa wale siasa imekuja julikana hivi sasa Kenya ni biashara kubwa sana, ni njia fulani unayopita ambayo utajiri utaupata kwa haraka, wengi wakifikiria kwa maslahi, sio? Kwa wewe kutokana na mradi kama huu uliofanya ambao tumefuatilia mpaka pesa yako umetumika kwa kando, sio? Unawapatia ujumbe gani watu kama wenye fikra kama hizo kwamba jamani pale kuna kwa ajili ya maslahi yao uongozi?
Watu wanafikiria hivyo katika siasa, lakini watu wengi hawajui kuwa wanasiasa wanatumia pesa zao zaidi na zile wakitengeza. Wengine tofauti, kila mtu ana malengo yake. Malengo yangu kuingia siasa nilikuwa nione mtoto wa Kilifi, mtoto wa Kibarani pale mimi nimelelewa, amegeuka na hasa kielimu. Kwa hivyo malengo yangu mimi ilikuwa sikujitajirisha, ni kuona ni vipi jamii yangu itainuka. Kuna mama wako na miradi saizi kwa ground, wanafanya biashara.
Ile miradi yako ya vikundi, hebu tueleze.
Yes. Na hizi pesa ni grant. Unapeana vijana 100,000 na zaidi, upeane chini ya 100,000 hizi pesa. Kuna vijana wanajivunia hapa, Kuna kijana anaitwa Hinzano, Emmanuel anamjua, ana grupu yake na ana mradi, tukamnunulia vyombo, ni msanii yeye, mwimbaji, vyombo worth 400,000 pesa ya serikali ya ngafu, akanunua pia system yake seti nzima, anapigisha mziki, anafanyisha harusi akiitwa ni PA system.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
So kile kihitajika anatengeneza pesa, na hizo ni zao, hawarejeshi ofisini hata shilingi moja.
Mm.
Ni vijana sasa wanajitegemea, ni mradi wamepewa na Mama Mbeyu.
Kina mama.
Kina mama, miradi ya kuku, mradi ya mitambo ya kusaga mahindi, hizo agribusiness projects.
Mm. Mm. Mm.
Wengine wana vibanda za hizo za samaki, hizo za samaki, wengine wanatengeneza yogurt.
Mm.
Sema kila ile mradi tumepeana kina mama 100,000 and above. Ni miradi wafanye kazi yao bora, biashara ibaki.
Mm.
Kama ni mradi wa kuku, faida wagawe na mtaji ubaki, ndo wanunue kuku wengine, waje wauze, wagawe faida, wanunue kuku wengine, mradi wa kuendelea.
Mhm. Mm.
Na ni groups nyingi katika nikuhesabia hapa, ni groups nyingi naweza kukuta nyingi.
Nyingi.
Bora group iwe organized. Kwa organized iwe na certificate, iwe na members 20 kuendelea, na certificate iwe imemaliza miezi 6.
Mna ufuatiliaji. Mm. Mhm.
At least kuna vitu wamesave save, lakini iwe imemachua miezi 6 certificate, wapate pesa.
Mm.
Na ni kuapply tu, useme mradi gani wataka kufanya, tupeleke proposal Nairobi, bodi ndio inakalia hizo proposals, wana approve, wana allocate, sisi tunapeana pesa, napeana cheki, watu waendelee chini ya ngafu.
Kuna ndio chini ya ngafu. Mm. Leo tukiwa tumekuja kufuata mahojiano kwako, kuna watu wawili walikuwa wako pale, mmoja amefutwa amesimamishwa kazi, amekuja kwako, na mwingine hana chakula. Sasa je, bado ipo chini ya majukumu yako kwa watu kama hao, na huwa unafanya vipi sasa kuwahudumia watu kama hao?
Bahaji, uongozi ni jukumu gumu sana. Nikiwaambia roles zangu, majukumu yangu ya kikatiba ya kikazi, uwakilishaji, oversight ya serikali na legislation, majukumu matatu peke yake.
Mm. Mhm. Mm.
Lakini yale ya kijamii, yale ya ubinadamu ni kama haya uliotaja.
Mm. Aswa.
Mtu amefutwa kazi, amekuja kwako, ataka kibarua au ataka pesa kidogo akaanzishe biashara, nitatoa kutoka kwa mfuko wangu mimi nimpe, maanake atarudi kwangu kila siku.
Mm. Mm. Kama ndio.
Ametaka chakula, wengine watakuja, mama kwambia watu wangu hawajakula Mbeyu tangu jana na hapa sipaondoki.
Mm.
Nitatoa ile yangu nimpe ndo aondoke aende nifuate shughuli nyingine. Kwa sababu wengine huja pale kwangu, wewe umefika kwangu, watafika pale kwa geti saa 12.
Mm.
Mwingine atakuja ni pesa kidogo, pengine fee amelipa, akwambia pesa ya shopping kidogo tu nimebakisha 2000 3000. Sasa kuna mwana mwandikia cheki ya 3000, wala huwezi kuandika cheki ya shopping.
Mm.
Pesa ni za basari, ni za fee peke yake. Kwa vile natoa kwa handbag yangu nampa ajisaidie, ashukuru. Na ni katika haya maombi ya wale nimewasaidia, Bahaji bado nikarudi.
Mm.
Ingekuwa ni uwezo wa binadamu wengine ambao siwezi kuwataja, Mbeyu hangerudi katika uongozi.
Mm.
Lakini katika hizi jamii na hasa hizi za full scholarship, wale wa mama na vijana nimewasaidia yale mambo yao ya kusema ingekuwa si Mama Mbeyu singefika hapa.
Mm. Mm.
Yale mambo yale mimi ndo naona nilirudi hichi kiti sha bila kupingwa.
Okay. Kwa mteremko kama mteremko hawakufika.
Walikuwa wale wa kupinga lakini hawakufika. Wajua zile kura nilopita nazo zilikuwa nyingi tu sana.
Ndio.
Wajua nilipelekwa mpaka kotini.
Kesi imekoje?
Kesi ilisha. Haikuwa kesi, ilikuwa procedure tu. Maanake alishtaki pia alishindwa kulipa zile pesa za kotini.
Mm. Ilikuwa minunguniko.
Kwa hivyo process tu.
Mm.
Kawaida ile tu kudileisha kazi zangu, lakini nashukuru Mungu pia hiyo
Nilihudhuria pia kikao fulani ambapo wakawa wanasema uwezo ama uwezeshaji wa women rep. Yeye anahudumia kaunti nzima na wodi zote hizo na maeneo bunge. Lakini ukiangalia mbunge anavyowezeshwa na women rep ni tofauti, kwamba nini yake iko chini sana. Ndio baadhi yao wanaona sasa hii inakuwa nataka kutumikia watu kwa kiasi hiki, lakini capacity iko.
iko chini.
Wewe una msimamo huu?
Baadhi kuambia kweli pesa zetu kidogo sana.
Mm.
Hata ukizitaja ni aibu na utashangaa. Nafikiri hili lifikie pia rais.
Kwa mwaka.
Kwa kila kipindi tangu 2013 wamama wamerudi women reps kurudi ndani ya bunge hawajafika 15. Walorudi 2017, wale waliochaguliwa 2013 walorudi 12, na saa hizi walorudi hawafiki 15, kama si 14 13.
13 na sasa hivi 13.
Kwa nini?
Sababu pesa zetu ni kidogo na unatakana kuhudumia wananchi wa kaunti nzima sawa sawa na gavana.
Lawama
Gavana anapewa bilioni, wewe wapewa shilingi 50,000, milioni 50 kulingana na sub county yako.
kubwa. Mm.
Kila sub county milioni 7 kwa mwaka wa kifedha.
Mm.
Kuna administration hapo, kwa hivyo watu tunahesabu kitu milioni 6. Hiyo ni mwaka mzima.
Mm.
Gavana kwa milioni wapewa milioni 49.
Mm. Gavana
Naambie wewe wafanya nini? Milioni 45. Kuna administration, kuna mambo ya ofisi. Kwa hivyo si pesa yote hiyo unaweza kuitumia katika miradi, ni pesa kidogo sana.
mumeshaliwakilisha hili?
Hili tushaliwakilisha, lafungiwa macho tu, hili limewakilishika katika mabunge yote kuanzia bunge la 11. Lakini lapigwa chenga, maanake wale walio wengi pale ndani ya bunge ni wabunge wa single constituency, wao wakutia kwao tu NGCDF iongezwe, lakini haya ya women rep hawayaangalii.
Mm. Mm.
Lakini kulingana na katiba ni kiti cha affirmative ambapo watu wetu hawajaelimishwa. Hiki ni kitu cha affirmative, hakingeweza kupewa mgao ule mkubwa sawa sawa.
Mkubwa. Mm.
Kuna watu wanafikiri naishi haya maisha ya juu tu hivyo, lakini mimi ni mama wa kawaida, tena mama wa Kimijikenda.
Mm-hmm.
Ukinipa kinu na mahindi mimi nitatwanga, maanake kule ndo nilikotokea.
Unatwanga. Mm.
Ukinipa jiko la kuni mimi nitapika, maanake pale pale ndo nimelelewa.
Ndio.
Kazi za nyumbani mimi nafanya, hakuna kazi siwezi fanya mimi. Nimelelewa Kimijikenda, mtoto wa Kikauma, kutoka kwa familia maskini, kwa hivyo hakuna kazi hata moja ambayo siwezi fanya.
Haya.
Mimi si yule
Slay Queen.
si slay queen, wala mimi si yule mama mkali watu wanavyonifikiria wakiniona kwa jukwaa basi wafikiri naisha hivyo.
Mm.
Yale ni maisha ya kikazi. Sura ya kazi ni sura ya kazi, ya umama ni ya umama, ya uongozi ni ya uongozi. Kwa hivyo watu wasiniogope.
Mm.
Kuna vijana wengi wananiogopa sana, wanauliza mpaka vijana wangu kama mnaishi vipi na ule mama yenu.
Mm.
Mimi ni mama mzazi wa kawaida na nataka watu wazoee. Nikiwa kazini niko kazi, bahaji, sura ya kazi.
Mhm. Mm.
Nikiwa nyumbani mimi ni mzazi. Nikiwa na rafiki zangu wa mama tukae pamoja tutie story ni wale. Kuna wengine wanaona mimi ni mkali siku zote, usiku na mchana mimi ni mkali. Sivyo nilivyo.
Mm.
Lakini a very principled lady, very disciplined.
Mm.
Utanipata katika kona mbaya, tuseme kona mbaya kwa sababu niko na vijana wakubwa.
Sa kabisa.
Kwa hivyo pengine kuna kwenye vilabu, kwenye nini, pengine huwezi kuniona kwa sababu kuna vijana wakubwa, niko na wasichana wakubwa, siwezi kwenda kule kukaa karibu nao.
Mm.
Kwa hivyo kwa sababu ya kazi na umri pia, si huwezi kunipata sehemu nyingine ambazo ni za vijana au vipi.
Mm. Okay.
Kwa hivyo watu wasiniogope, mimi ni mama wa kawaida, mama kama mama mwingine yoyote.
Mm. Kama kawaida. Mm.
Wakati nikiwa kazini niko kazini, nikiwa nyumbani niko nyumbani, nikiwa driver pia ni driver, barabarani niko very disciplined driver. I'm not a rough driver, sina shida.
Una vyeo vingi. Aya, mwisho huwa ni kibwagizo, na mmoja katika leo hoja alisema kwamba samaki usipomvua baharini unaweza ukampata dukani, ukamnunua dukani. Yeye ndo kwa maana yake na kibwagizo chake. Wewe ukimalizia kibwagizo chako ni kipi katika maisha kinakupa msukumo?
Maisha ni ngazi. Maisha ni mwelekeo wako unavyoyapanga.
Mm.
Maisha ni maombi. Uzidi kuomba Mungu. Ni kitu gani unataka Mungu akujalie? Mungu atakujalia chochote utachokiomba, lakini mpaka umuombe kwanza. Mimi nilipoomba nikwambia pale mwanzo nataka kuwa mama, a big lady with a lot of money, with a lot of properties.
Mm.
Napanda ngazi na nikiona hiyo ndoto ikitimia.
Mm.
Kwa hivyo maisha ni ngazi, tupande polepole. Kuna wengine wanataka kufikia maisha pale kilele, wana huo mnazi, nakwambia.
Mm.
Mnazi huwezi kupatia kule. Uanzie hapa. Zile ngazi zako ukizipanda hivyo zinavyoenda mpaka utapata yale madafu.
Mm.
Lakini ukisema unataka kuweka mguu pale na bado uko hapa chini, mambo mengine uporomoka.
Mhm.
Kwa hivyo maisha ni ngazi, tuzipande polepole, tuzidi kuomba Mungu, tujiwekee heshima inavyostahili, tuheshimu wakubwa zetu, wadogo zetu, tujiweke katika maisha ya kumcha Mungu, kumheshimu Mungu, tuzidi kuomba.
Mhm.
Katika kazi ya siasa ni kazi ngumu sana, na bila maombi huwezi toboa.
Mm. Hakika.
So maisha ni ngazi, tuzipande polepole.
Mm.
Nilianza yangu pale chini kama mwalimu wa ECD, nikafundisha ECD College, nikawa MCA, nimekuwa women rep, nimerudia women rep, nitakuwa mbunge, nikuwe gavana, niwe deputy president, alafu nimemaliza.
Na sasa mm. Mm. Na tunakwenda na tunapigania kiti cha ubunge na kisha baadaye ugavana na kisha baadaye urais. Mm.
Mungu anijalie umri, niweze kutembea hii safari ya kisiasa.
Inshallah.
Ni maisha yangu yananipendeza sana. Saa hizi nasikia raha tu nikiwa hapa.
Yes.
Ukisikia Mama Mbeyu ameanguka utajua utakuwa umeniweza, lakini sijaona kuanguka, sijasikia uoga.
Aha.
Na watu wengi hasa la mwisho walijua Mama Mbeyu hatoboi. Hii 2022 ilikuwa ngumu sana.
Na tupo ndani.
Familia yangu ilikuwa kaa sijui wataenda wapi, watahama hii Kilifi, lakini kwa sababu ya maombi ya watu wangu wengi na kwa sababu ya strategy kiasi na kazi nilizozifanya kipindi changu kilichopita, Mungu aliweza kunitetea. Sasa hivi ndio women rep niliyoko, nitakayekuwa inshallah kwa uzima kwa miaka 5.
Au vipi? Kwa miaka 5.
Naomba watu wa Kilifi wa Kenya tuungane, tufanye kazi pamoja.
Fanye kazi.
Mtu asiniogope. Ulinipigia kura, hukunipigia kura, mimi ndio women rep niliyoko.
Tukupiga.
Fata pesa za ofisi, fata basari kwangu, nitakupa. Mimi saizi siandika alipiga kura yupi, manake sina ile ratiba ya kule IEBC. Ndio nilopita kwa kura nyingi na ndio nilioko.
Sawa sawa. Hatujui Bahaji alipiga wapi, hatujui Chengo alipiga, hatujui Kazi alipiga wapi.
Siwezi jua kama ndio nilipigia wala. Aya, lakini kwa sababu ndio women rep wa Kilifi niliyoko, huduma zile unajua lazima uzipate kwa Mama Mbeyu, uzikujie.
Kila mmoja. Haya.
Usiseme nitamuona wewe Mama Mbeyu miaka 5 si mingi, miaka 5 ni mingi baadhi.
Anakaribishwa.
Kukaribishwa kwa ofisi, kuja utafute, manake kazi zote unazozifanya kikatiba ni haki yako. Basari ya mtoto ni haki uifate, haitakugongea mlango. Ifate basari kwa ofisi, lete makaratasi ya mtoto tukupe basari. Pesa za miradi, kijana na grupu yako na certificate yenu ambayo imemaliza miezi 6, njoo kwa ofisi ujaze proposal form, tupeleke Nairobi iwe approved, upate pesa za ofisi, ufanye miradi yako, huregeshe ofisini shilingi hata moja. Faida kwenu mgawanye, muweze kujikimu. Huna haja kuandikwa kazi na Mama Mbeyu, fuata pesa za miradi ufaidike.
Haya.
Asante sana baji.
Nadhani shabiki wangu leo nitakuwa mrongo kama katika mahojiano haya na Mama Mbeyu hukuweza kujifunza jambo ama ukajifundisha kitu fulani, hekima ukaiba moja, na pia umecheka na kuenjoy, kwa sababu tofauti na tunavyomfahamu kwa ngangari katika majukwaa, lakini yeye pia anasema ni mlezi, ni mpishi na yale mambo mengine yote. Lakini tathmini katika mahojiano haya ni mbili. Ya kwanza, kama unataka kuishi ndoto yako ama kuifanikisha ndoto yako, amka kutoka usingizini. Maanake yeye anasema maisha ni kama ngazi, unapanda na kwenda mbele. Na tathmini ya pili katika mahojiano haya ni kwamba ukijipanga kufeli, yani ukifeli kujipanga, unajipanga kufeli. Lazima uwe na malengo alafu yafuatilie, kama yeye alivyoanza kuwa mwalimu, tena kutoka pale akawa MCA, akawa women rep, na bado ana malengo mengine ya juu. Na hapo ndipo tutakapolikunja jamvi letu la kipindi Ni Kipi Sijasikia, kipindi makala ya kwanza mwaka huu 2023, tukiwa tumefanya na mwakilishi wa kike kutoka hapa kaunti ya Kilifi 003, Mama Gertrude Mbeyu, wanamuita Mama County, Mama Miradi. Sina nda wala tadi.
Mama lao.
Jina la mwisho amesema Mama Lao, na mimi Bahaji nasema mahojiano haya yamekuwa ni cheche kutoka hapa KTN News. Kwa hivyo tunafanyaje? Tunapiga mstari chini yake kwa Mama Mbeyu. Shukran sana.
Asante. Asante baji.